Pa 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 pa. Akishakaa uvunguni, alafu wewe ukamsogezea namna hii. Umeona hivi nilivyomsogezea hivi, alafu ukafanya mguu hivi. Umeona hivi nilivyobadilisha, umeona? Cha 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 cha. Hapa nimefanyaje? Kiuno chako na wewe. Kisha utabinuka kama hivi. Umeona? Umeona jinsi ni staili ambazo una uwezo wa kuzitumia ukiwa umenani hivi. Umeona? Utamsogezea hivi. Pa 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 pa. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba, langu jina ni Love D, lakini kabla sienda mbele nikumbushe wewe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Na leo katika kipindi changu nitakufundisha jinsi ya kufanya mapenzi kwenye malumalu. Jamani, ufanyaji wa mapenzi una hatua kwa hatua. Unapokuwa unafanya kitandani tofauti, unapokuwa unafanya kwenye simenti ya kawaida tofauti, na unapokuwa unafanya kwenye malumalu basi unatakiwa uonyeshe utofauti. Jamani, mapenzi matamu sana, hasa kwenye ubaridi baridi. Tunajua kwamba ukiwa unafanya mapenzi alafu unasikia sikia joto au upo kwenye joto joto fulani, kuna hali fulani ya mapenzi ladha kupungua, lakini hapa kwenye malumalu ka ubaridi baridi huwa kanazidi kushawishi, upenzi linazidi kuwa tamu. Jamani, malumalu ni moja ya vitu ambavyo huwa vinaongeza hisia sana kwenye mapenzi, vinashawishi kuendelea kufanya mapenzi, lakini pia vinapunguza hata joto. Yaani ukiwa unapenda kufanya mapenzi kwenye simenti au kwenye malumalu kama hivi, utajikuta unafanya mapenzi kwa muda mrefu bila kutoka jasho, lakini vile vile utajikuta unafanya mapenzi kwa muda mrefu bila kuchoka, na utasikia raha sana, tofauti na raha ambayo ungesikia wakati unafanya mapenzi ukiwa kitandani. Lakini vile vile kuna staili ambazo unaweza ukazitumia katika kufanya mapenzi pindi tu utakapokuwa kwenye hiyo malumalu. Alafu zinakuwa simple sana hizo staili. Ni staili fulani ambazo unateleza tu kirahisi sana. Twende kukuonyeshe hizo staili ambazo unaweza kuzitumia ukiwa kwenye malumalu. Alafu sasa nikwambie kitu. Wewe kwanza kufundishe kaujanja. Fundishe kaujanja ambako una uwezo wa kukatumia. Mwanaume wako ana uwezo wa kukaa hata uvunguni namna hii. Akishakaa uvunguni, alafu wewe ukamsogezea namna hii. Umeona hivi nilivyomsogezea hivi, alafu ukafanya mguu hivi. Umeona? Ulishawahi kuiona hii? Yuko uvunguni kwa anashughulika tu. Wewe huku hivi, mtu anaweza akaa hivi, alafu akaona kama wewe umekaa tu hapo. Sasa hii unaweza nyinyi wenye watoto, unalala na watoto chumba kimoja, hapa ni mjini, ndio maana watoto wadogo wanakuta wanajua mambo makubwa. Waache kitandani, shukeni chini. Mwanamke ukikaa kama hivi ana, mama mbona umekaa chini? Unamwambia ah, we lala huko, mimi napumzika hapa chini kidogo. Baba yuko wapi? Baba akatoka nje, umenielewa? Utamwambia baba yako ametoka nje, lala, acha makelele, saizi ni usiku. Kwa hiyo wewe kumbe uko hapa, mume wako yuko uvunguni, unampa. Sasa hii ni staili moja ambayo unaweza ukaitumia hapo chini ukiwa kwenye malumalu. Hii ni staili ya kwanza. Umeona jinsi unavyomwachia vizuri, alafu una relax tu huku ukiangalia watoto wako kitandani, huku na wewe unafanya zako mapenzi na umeweka mguu namna hii. Kwa hiyo itakusaidia kufanya mapenzi kwa kujiamini. Na alafu ukifanya staili hii hutachoka na kuambia, na mme wako atapata hisia kali sana kwa hiyo siku, kwa sababu hii staili inaongeza hamu ya tendo, inazidi kumshawishi mwanaume wako. Yaani staili za kichokozi huwa mwanaume hachoki kabisa. Unaweza just kumpa staili moja hiyo hiyo, chali, sijui chuma mboga, ukitoka hapo mbadilishie. Sasa una uwezo wa kufanya mapenzi humu humu uvunguni mpaka mkamaliza. Hii staili ya kwanza ya uvunguni, chini kuna malumalu, kisha kuna uvungu wa kitanda. Lakini usiteseke sana, kama una uvungu wa kitanda unaweza kutumia tu hata kawaida, mkachukua hata kiti, yani vitu vingi ambavyo mnaweza mkavifanya. Sasa hii staili ya kwanza. Lakini staili ya pili ambayo bado yupo uvunguni huko huko, umeona hivi nilivyofanya, umeona hivi nilivyobadilisha, umeona cha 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 cha. Hapa nimefanyaje?
K inakuwa ipo uvunguni. Tena ukifanya hivi K ipo uvunguni, anazidi kushawishika huko aliko. Lakini vile vile staili nyingine tena unaweza ukaitumia, bado inazidi kumshawishi, bado inazidi kumpa nguvu, bado anazidi kuwa na appetite ya kufanya mapenzi vizuri, kufanya mapenzi kwa ukubwa zaidi. Hebu ingiza kiuno chako na wewe, kisha utabinuka kama hivi. Umeona? Umeona jinsi hii staili ya chura? Maana kuna staili nyingi. Hii ya hivi sio kila hivi tu chuma mboga. Chuma mboga ya staili yake, mbuzi kagoma kwenda kuna ukaaji wake, sijui kiguru. Hii hapa nakwambia staili ya chura. Chura si tunamuona vile anavyokaa. Kwa hii staili ya chura hii utakuwa unafanya hivi. Mtu hawezi kujua. Hata ikitokea mwanao ameshuka labda mara moja kwenda kujisaidia, akishuka akikuta hivi, mama naambia kuna kitu naangalia uvunguni. Anatoka nenda zake, wewe unaendelea shughuli zako. Kwa hiyo hii itakusaidia sana wewe mwanamke kufanya mapenzi kwa confidence, kwa kujiamini, lakini vile vile kuzidi kumfurahisha mume wako. Kwa sababu kuna wanawake watundu sana, akikukamatia mume wako kuwa makini, hatoki. Lakini ukishaanza kumkamata kwa mastaili makali makali kama haya ambaye hajawaona, mastaili ya uvunguni, alafu chini kuna marumaru. Staili kama hizi ni nzuri sana. Anajikuta mwanaume hawezi kutoka, hata akitoka anarudi. Sio kuna mwingine akichukuliwa anachukuliwa mazima. Hivi umeona? Hii staili. Pa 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 pa. Kwa utafanya naye kwa muda wa dakika ngapi, dakika ngapi, mwanaume wako kule atatoka. Akishatoka mtarudi wote kwa pamoja, mtakaa tena hivi. Tambeliza miguu namna hii. Yaani hizi inafundisha ni staili ambazo una uwezo wa kuzitumia ukiwa umenani hivi, umeona? Kwa hiyo atakuja mbele hivi na yeye. Akishakuja hivi mbele hivi, utamsogezea hivi pa. Kisha msogezea hivi naye atakuwa anasogea. Kwa hiyo mguu mmoja atapitisha, umeona hiki kitobo ndicho acha. Mguu mmoja atapitisha humu. Na kufundisha jinsi ya kufanya, alafu ukiongwa mahela mengi na mume wako utakuja kunigawia. Hasa atafanya hivi, umeona hivi. Hivi pia unafanya, umeona? Yaani hizi zote ni staili fulani za kichokozi, staili fulani zinaongeza ladha kwenye tendo, staili fulani zinamfanya mwanaume wako anakuwa comfortable kufanya kitu kizuri kwako, staili fulani ambazo zinaweza zikampa mabao mengi kuliko staili zote, na ufundi unaongezeka kwa upande wako. Umeona? Pa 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 pa. Kwa hiyo sasa ukishamaliza kufanya naye mapenzi mpaka hapo staili nne hizo nilizokuonyesha za haraka, utakuwa umemaliza kufanya naye mapenzi hapa kwenye marumaru chini. Kwa leo tu naomba niishie hapo, tuendelee kipindi tena kingine. Nitafute mitandao yote ya kijamii, natumia Love DTZ.